Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, karibu tena, na leo niko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Maneromango, katika kijiji hiki cha Kidugalo cha Kanga, ambapo nimekuja kuonana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki, ambako nitapiga naye stori mbili tatu kujua haya na yale. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Salum Chambo.
Na hiki ni kijiji gani
Hiki kijiji cha Kidugalo cha Kanga.
ambacho kina ukubwa gani?
Kwa kweli kijiji kina vitongoji vinne, lakini kwa bahati mbaya kijiji chetu hakijawahi kuwa katika mipango ya upimaji. Kwa hiyo hata ile ukubwa wa eneo bado hatujautambua.
Na kinakusanya wastani kwa wananchi wangapi?
Lakini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 tuko wananchi 925
Sawa na kaya ngapi?
sawa na kaya 223.
Wewe ni mwenyekiti hapa kwa awamu hii au tangu awamu iliyopita ama una muda gani?
Mimi katika uwenyekiti nina awamu ya pili sasa. Nilikuwepo kama mwenyekiti wa kitongoji 2014, lakini baadaye nilikaimu nafasi ya mwenyekiti wa kijiji mwaka 2017.
Baada ya nini? Alikufa au
Hapana, kuna matatizo tu yalijitokeza kwenye uongozi.
mkamwengua?
Kwa hiyo mwenyekiti aliyekuwepo akainguliwa, baadaye mimi nikakaimu 2017. Lakini 2019 niliwania tena nafasi nikafanikiwa nikapita, na hii 2024 nikarudi tena, nipo kwa awamu ya pili.
Sifa ya kijiji chako cha Kanga ni nini?
Kijiji chetu cha Kanga hiki kwanza ni utulivu na amani. Amani ipo ya kutosha, utulivu upo wa kutosha, lakini pia wananchi wake ni wachapakazi.
Zao kuu la chakula hapa ni lipi?
Huku kwetu asilimia kubwa ni mazao ya chakula ni muhogo na mahindi. Japokuwa kwa sasa zao la muhogo pia linaonekana kama ni zao la biashara, lakini kwa asilimia kubwa ni zao la muhogo ndio linalimwa zaidi, ukiachilia miti kama minazi, michungwa na michenza ambayo ni kwa ajili ya biashara.
Kwa wastani sasa wanakijiji wako wanajishughulisha zaidi na nini?
Ni shughuli ya kilimo, na wapo baadhi wanafanya biashara ndogo ndogo za vigenge na viduka, biashara za vyakula mfano maandazi na chapati, wapo baadhi wanafanya.
Upo katika ofisi hii kwa zaidi ya miaka 15 mwenyekiti, kwa mujibu wa maelezo yako. Unafikiri ni nini kimefanya wananchi wa kuamini na kukupa tena kura kwa awamu hii? Ni nini?
Kikubwa ni moyo kwanza wa kujitoa, lakini kuna mambo ambayo kipindi cha nyuma kabla ya kijiji hakijakaa sawa yalikuwa hayapo, lakini kwa sasa wananchi wanaona yapo. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye anaweza kuyasimamia na kuyapeleka mbele zaidi. Mfano sasa hivi tumeanzisha jengo letu la zahanati ambao kwa miaka mingi huduma hiyo hatukuwa nayo, lakini tunatarajia kwa baadaye tutakuwa nayo kwa sababu tumeshaanza harakati hizo.
Hii ni kusema kwamba zahanati bado haijaanza kufanya kazi.
Bado yenyewe iko kwenye ujenzi, maana yake sasa hivi tuko kwenye msingi, tumeshajenga msingi, maana yake bado kufunika jamvi na kunyanyua kozi za juu.
Sasa kwa wananchi wako wanapopata na dharura ya maradhi ikiwemo kujifungua na mambo mengine kama hayo, wanatumia zahanati ipi?
Kwa hapa huduma tunapata kijiji jirani cha Marumbo, lakini pia kituo cha afya Maneromango.
Changamoto nyingine mwenyekiti, ukiondoa ya afya,
Changamoto kwa mfano sasa hivi shuleni kwetu pale, shuleni tuna madarasa pale takribani 4 ambaye kwa sasa yana hali mbaya, yanahitaji ukarabati wa uwezekaji. Maana kipindi hiki cha mvua kwa kweli tunashukuru tu kwa kuwa shule imefungwa, lakini maana yake kipindi hiki cha mvua laiti watoto wangekuwepo basi hata masomo yasingewezekana, maana mabati yametoboka mno. Na pia kuna changamoto ya nyumba za walimu, maana tuna nyumba za walimu mbili, lakini pia moja mabati nayo ni chakavu mno.
Kwa hiyo ukiachana na changamoto ya huduma za afya, lakini pia kwenye taasisi yetu ya shule bado tunahitaji msaada kwa madarasa hayo ambayo yanahitaji ukarabati.
Vipi kuhusiana na miundombinu ya maji, umeme na barabara?
Umeme tunashukuru kwa kiasi, japokuwa haujaenea kwenye vitongoji vyote, lakini angalau sehemu umeme upo umefika kijijini na wananchi wananufaika nao kwa kufanya shughuli mbalimbali. Na kwa upande wa miundombinu ya maji tunashukuru pia mwaka huu tumepokea mradi wa wenzetu wa watu wa RUWASA, wametuletea mradi wa maji ambayo kwa sasa hivi wako kwenye hatua za kujenga, manake za kujenga na majengo haya ya kusimamishia matenki.
Kuna hili suala la ambalo ni kasumba kubwa sana kwa vijiji hasa hivi vya pwani ambavyo wazazi wamekuwa wazito sana kuwaruhusu watoto zao kwenda shule.
Naam.
Kwako lina ugumu wa kiasi gani?
Hapa kwetu nasema changamoto hiyo haipo. Kwa mfano shule ya msingi tuna watoto takribani kwa mwaka 2024 huu tunaomaliza tulikuwa na watoto 304 ambao walikuwa wako shuleni. Ukiondoa sasa hivi maana yake kuna watoto kama 45 wamemaliza darasa la saba. Lakini mwitikio ni mkubwa na hata vijiji vyenzetu vya jirani huwa wanaleta watoto zao katika shule yetu.
Kitu cha kujivunia katika ofisi yako kwenye suala la kujitoa ni lipi?
Shughuli ni nyingi zimefanyika kupitia ofisi hii, lakini kikubwa sisi tunachokifanya ni usimamizi. Usimamizi kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kadiri inavyotakiwa, na tunahakikisha tunawahudumia wananchi kwa kadiri ya uwezo wetu.
Swali la mwisho basi, kabla sijakupa fursa uweze kuongea uliokuwa nayo kwa wananchi, labda nikuulize tu kwamba ofisi yako inajiendeshaje?
Naam. Kiukweli bwana, sisi kijiji chetu kwa upande wa mapato kama unavyoona hiki kijiji kiko kati. Hatuna rasilimali. Hivyo basi muda mwingi hata hizo shughuli za ofisi tunazifanya kuendesha hizo ofisi kwa muda mwingine, maana yake tunajitolea mifukoni mwetu. Kwa mfano labda unahitaji kidaftari, unahitaji peni, basi tunaangalia tu njia, kama unakuwa na kiasi fulani basi unanunua, unafanyia shughuli. Lakini mara nyingine pia kuna hao wenzetu wa mfuko wa TASAF huwa kuna vifaa wanatuletea, mfano hizi white paper, limu hizi, lakini pia kuna mafaili kwa ajili ya shughuli zao watu wa TASAF.
Basi kwa kumalizia tu nikupe nafasi uweze kuzungumza na wananchi wako na serikali kwa ujumla.
Mimi kwa upande wa wananchi wangu kwanza nishukuru kwa kuwa katika swala zima hili la uchaguzi walihamasika na waliitikia vizuri, na katika wananchi ambao walijiandikisha ni 523, lakini waliopiga kura walikuwa 465. Kwa hiyo utakuja kuona ni idadi ndogo tu ya wananchi ambao hawakujitokeza kupiga kura kwa sababu tofauti tofauti. Lakini niwashukuru, waliniamini na wakanipigia kura nyingi za kutosha. Nawashukuru kwa hilo, lakini pia niwaombe kwamba sasa ushirikiano uendelee, kwa sababu mimi peke yangu kama kiongozi siwezi kufanya jambo bila ya kushirikiana na wao. Huo ndo wito wangu kwa wananchi, tuendeleze ushirikiano wetu ambao upo kwa muda mrefu.